Naam, kama ilivyo ada, kazi yangu ni kukuletea zile breaking news ambazo zinatokea katika nyanda zote, na hii ni segmenti ya kimichezo ambazo nakuletea zile taarifa mpya tu ambazo haujazipata popote zinazohusiana na masuala mazima ya kimichezo. Cha muhimu tu ni kubonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na updates zote ambazo zinawekwa hapa kila siku. Ni breaking news ambazo zinakuja hapa, na katika segment hii bwana kimichezo leo hii ninayo habari nyeti kabisa, habari ambayo ndiyo kwanza nakuletea mwanafamilia wa Mapro TV, na muhusisha moja kati ya defenders hatari zaidi katika kikosi cha Simba, na huyu si mwingine ni Mohamed Hussein Shabalala, le captain wa Simba Sports Club. Bwana Mohamed Hussein Shabalala bwana amedumu katika klabu ya Simba kwa season nyingi sana na katika ubora ule ule ambao haupungui. Ukiangalia moja kati ya wachezaji ambao wanafanya vizuri kwa season zote, huwezi kumtaja Mohamed Hussein. Ni mchezaji ambaye anatumainiwa na Simba, lakini pia ni mchezaji ambaye anatumainiwa pia na timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Sasa Mohamed Hussein Shabalala inataarifiwa ya kwamba tayari ameweza kumwaga wino ndani ya klabu ya soka ya Yanga, Young Africans Sports Club, kwa jumla ya mkataba wa miaka 2. Mohamed Hussein Shabalala ameweza kutia saini ya kuitumikia klabu hiyo ya Yanga akitokea Simba Sports Club ambapo amemaliza mkataba wake na hivyo hakuwa na haja ya kuongeza tena mkataba kutokana na kile kinachoaminiwa kwamba ameona hapati zile objectives ama malengo yao ambayo walijiwekea. Kwa hiyo Mohamed Hussein ameona ni vyema atimkie klabu ya soka ya Yanga, labda pengine ataweza kupata kile anachokihitaji kwa muda mrefu sana. Ikumbukwe Simba Sports Club wana miaka 4 mpaka sasa bila ya kupata kombe lolote la ligi kuu Tanzania bara, lakini pia Young Africans wamekuwa na mwendelezo mzuri si tu kwa ligi za ndani bali hata kimataifa tunaona pia wamekuwa wakifanya vizuri na kuleta chachu ya ushindani na hii kuyafanya wachezaji wengi kutamani kuweza kuwa miongoni mwa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans ili waweze kufikia malengo yao. Sasa Mohamed Shabalala bwana, inasemekana ya kwamba alitakiwa pia aongeze mkataba na klabu hiyo ya Simba, lakini alikuwa ameweka masharti magumu, na mwisho wa siku kabla ya mazungumzo kufanyika, inasemekana tayari ameweza kusaini ndani ya klabu ya soka ya Yanga na kufanya sasa kuwe na ugumu kabisa wa Simba Sports Club kuipata saini yake, kwa sababu ndio hivyo tayari amesha saini kwa mahasimu wao kuitumikia klabu hiyo kwa jumla ya miaka 2. Ni hayo tu ambayo nitaka ni kutaarifu na familia wa Mapro TV ambaye pengine hujapata popote pale. Nini maoni yako kuhusiana na sakata hili la Mohamed Hussein Shabalala kuweza kusaini ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans? Tafadhali tuandikie maoni yako kwenye comment section, lakini pia nikukumbusha bado haujaungana nasi, hakikisha unabonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele, basi utakuwa umejihakikishia kupata taarifa zote tunavyoweka hapa.